Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao. Ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Mchezo mkubwa wa kirafiki ambao tumetoka kuushuhudia siku ya leo katika uwanja wa Mo Arena uliopo Bunju Complex ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Ngome FC, ambapo mchezo huu tunaona kwa upande mwingine umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0, ambapo mabao ya Simba yalifungwa na Shomari Kapombe, Kramo Aubin Baleke akifunga mawili, Will Esomba Onana Somba Somba akifunga magoli moja na Shabani Idi Chilunda akifunga goli moja. Kwa hiyo tunaona Simba siku ya leo wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Ngome Football Club, klabu inayotokea jijini Dar es Salaam. Sasa habari njema kwa mashabiki wa soka, hususan mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, ni kuhusiana kile ambacho kimeweza kujiri kutoka kwa winga nyota raia wa Ivory Coast. Hapa tukienda kumwongelea Kramo Aubin, ambapo Kramo Aubin ni miongoni mwa wachezaji ambao wameonyesha kiwango safi sana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi katika mechi za kirafiki ambazo Simba wamecheza mpaka sasa, ambapo ukiangalia Simba wamecheza mechi tatu za kirafiki. Katika michezo mitatu ambayo Simba wamecheza kirafiki, basi wamefanikiwa kufunga magoli 14, huku Kramo Aubin akifunga magoli matatu, ambapo alianza kufunga bao lake la kwanza katika mchezo wa kirafiki Simba Sports Club dhidi ya Kipanga, na mchezo ambao Simba walicheza dhidi ya Cosmopolitan, Simba walishinda bao 5-1. Mchezaji huyu aliweza kufunga goli moja, na Simba mara baada ya kucheza mchezo wa leo dhidi ya Ngome Football Club, mchezaji Kramo Aubin aliweza kufunga goli katika dakika ya 30, bao la pili, na kuifanya Simba kuibuka na ushindi wa goli 6-0 dhidi ya Ngome Football Club. Lakini habari mbaya kwa nyota huyu wa Simba Kramo Aubin, aliweza kupata majeraha ya goti kwenye mchezo huu wa kirafiki ambao Simba wamecheza leo hii dhidi ya Ngome Football Club, ambapo Kramo Aubin alitolewa katika dakika ya 42 ya mchezo huu akimpisha Jean Othos Baleke ambaye aliweza kuingia na kufunga magoli mawili. Kwa hiyo tunaona hizi ni habari mbaya sana kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu ukiangalia mchezaji huyu Simba mpaka sasa wamecheza mechi za kiushindani ikiwamo ligi kuu ya NBC, lakini mchezaji huyu aliweza kukosekana katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Hii ni kwa sababu ya kuwa na majeraha, na tena mchezaji huyu ameumia tena akiwa katika mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Ngome Football Club. Kwa hiyo tunaona mchezaji huyu alianza kuonyesha kiwango bora katika mechi za kirafiki, lakini majeraha yanamfanya tena mchezaji huyu kukaa nje, kwa sababu taarifa zilizopo ni kwamba mchezaji huyu kwa sasa yupo chini ya uangalizi wa daktari wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo Simba watakwenda kutoa taarifa kuhusiana na hali ya mchezaji huyu, lakini habari ndio hiyo, mchezaji Kramo Aubin ameweza kuumia akiwa katika mechi ya kirafiki Simba dhidi ya Ngome Football Club, ambapo mchezaji huyu aliweza kutolewa katika dakika ya 42. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha Kramo Aubin kuumia na kutolewa katika dakika 42, kama mwanafamilia wa Simba una nchi ya kuongelea kwa mchezaji huyu ambaye ameonyesha kiwango bora katika mechi za kirafiki? Shuka eneo la comment ukatoe maoni na mimi nitakuja kuyapitia. Asante, bye bye. Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu 4, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro.
Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.